Minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana fa'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Hummat al-Islam wa hurras al-aqida. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhadhara wetu uliopita tuliweza kumzungumzia aina wa jini mbaya katika majini wabaya wanaowasumbua binadamu, na jini huyo ndiye sababu kubwa na ya msingi inayovunja ndoa za Waislamu na wale ndugu zetu ambao wasiokuwa Waislamu. Waislamu wengi wao hilo hawalitambui, na wale ndugu zetu ambao sio Waislamu ambao wanaamini katika imani zingine pia hilo hawalitambui. Jini huyo ni jini wa ashiq, tuliweza kumzungumzia muhadhara wetu uliopita kwa kirefu. Ama kwa siku ya leo bado tunamzungumzia huyo jini wa ashiq, lakini unwani yetu ya leo ni sababu zinazopelekea mtu kupatwa na jini wa ashiq. Sababu zinazopelekea mtu kupatwa na jini wa ashiq. Muhadhara uliopita tulizungumzia dalili. Dalili ukiziona, kuna baadhi ya dalili ukiziona tulizungumzia, mashaallah, ukiziona hizo dalili kwa mwanamume au mwanamke, jua kwamba wewe umekumbwa na jini wa aina ya ashiq. Ama kwa leo sasa tutazizungumzia sababu zinazopelekea mtu kupatwa na jini wa ashiq. Ziko sababu ambazo zikipatikana hizo ndipo jini huyu humvaa mtu, na watu lazima wafahamu kuwa kabla ya jini huyu hajamvaa mtu, jini huyu huwa na jina jingine kabisa. Kabla ya kumvaa mtu anaitwa jina lingine, na baada ya kumvaa mtu anaitwa jina lingine, lakini jina hilo hubadilika tu baada ya jini huyo kumvaa mtu. Tayib. Na hapa mtu anaweza kujiuliza swali kuwa jina la jini huyo kabla ya kuitwa jini ashiq alikuwa anaitwa nani? Jawabu ni kuwa jini huyo anaweza kuwa ni mmoja katika wale majini ambao tunawazungumzia kila siku, lakini jini mwenyewe kuhusishwa sana kwa tukio hili ni jini anaitwa Amirul Bait. Amirul Bait yeye anapenda sana kukaa ndani ya majumba ya watu. Amirul Bait anapokuwa sana ni mgeni wa watu, huwa anageuka kuwa ashiq kutokana na sababu na ubaya atakaosababisha na kuupandikiza katika mwili wa mwanadamu. Na sababu zinazofanya mtu kupatwa na jini huyu ni hizi zifuatazo. A, mtu kukaa uchi nyumbani. Mtu kukaa uchi nyumbani, chumbani, barazani, sebuleni, kisha kuanza kujitizama maumbile yake katika kioo hicho, hasa kina mama kukaa uchi chumbani au ndani mbele ya kabati na kuanza kujitizama maumbile yake kwenye kioo, kuwa kapendeza sana, na huku akiringa, akipitapita kwa kuringa na miondoko ya kutamanisha, akiwa mwenyewe mwanamke, akiwa amevaa nguo za kawaida au zile nguo zinafahamika, nguo za chumbani, nguo za usiku, nguo za wakati wa mapenzi, nguo za wakati wa ibada iliyokubaliwa kisheria na mumewe au na mpenzi wake wa sheria. Hizo nguo anapokuwa amezivaa, kila mtu anazifahamu kwa lugha yake au kwa majina yake anayofahamika. Ni kwamba mwanamke au mwanamume anapokuanza sasa kujitizama kwenye kioo, miondoko ya kutamanisha, kuwa kapendeza na kuringa, kwani mwanamke au mwanamume akifanya hivyo lazima afahamu kuwa katika nyumba au chumba kuna majini waitwao Umaraul Bait au Amirul Bait, kwa jina lingine At-Tawariq. Kwa jina lingine At-Tawariq. Anaweza kumtamani mwanamke au mwanamume na akamvaa. Vile mwanamke anavyopita barabarani kwa maumbile yake akaweza kutamaniwa na mwanamume, ndivyo hivyo mwanamke anaweza Kuwa katika maumbile ya kutamanisha ndani ya nyumba au chumbani akiwa uchi, jini pia akamtamani. Hata mwanamume unavyopita wanawake wakakutamani kwa sababu ya maumbile na urembo, vile vile ukiwa ndani ya nyumba, majini wakiwa ndani ya nyumba au chumbani, ndo namna vile unaweza ukavua nguo na pia majini wakaweza kukutamani. A ilikuwa sababu ya kwanza ni A, sababu ambayo inawapelekea majini wa ashiq kuwavaa watu ni kukaa uchi. Kukaa uchi, kutembea ndani uchi, kujitazama kwenye kioo ukiwa uchi, kutembea mwendo wa maringo, kutembea mwendo wa kutamanisha na kadhalika. Hapa jini anaweza akakutamani na akakuvaa akaishi mwilini wako. Jini wa Amirul Bait akageuka kuwa ashiq akaanza kukusumbua. Hiyo ni sababu A. B, sababu nyingine ni mtu kulala uchi bila kujifunika nguo, mwanamke au mwanamume, pasina kufanya adhkari wakati wa kulala. Mwanamume au mwanamke kulala uchi, jambo ambalo Uislamu ulilihusia sana na kulikataza. Wakati wa ibada za kitandani, watu wafanye ibada zao. Baada ya kufanya ibada zao, tafuta kitu chochote hata kitakuwa kidogo kufunika sehemu zako za siri. Watu kulala uchi, wanamume au wanawake, bila kufanya adhkari, ukalala uchi tu. Kulala kwako uchi bila kufanya adhkari, bila kumtaja Mwenyezi Mungu, bila kumlaani shaitani, bila kusoma dua za kuingia kitandani, ukawa uko uchi wewe mwanamume au mwanamke. Hizi ni sababu na njia rahisi za jini wa ashiq ambaye ni Amirul Bait hapo mwanzoni, anaweza akakuvaa na akakuingia mwilini. Hizi ni sababu mbili kubwa sana ambazo zinaweza kufanya mtu kupatwa na jini huyu. Leo hii watu wengi hawana haja ya kufuatilia mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana unaweza kumkuta mtu anajitazama kwenye kioo bila hata kusoma dua yeyote, bila hata kusoma dua yeyote. Sasa lazima watu wafahamishwe dua ya kujitazama kwenye kioo na masharti yake. Zipo dua za kujitazama kwenye kioo na masharti yake. Unapokuwa unajitazama kwenye kioo bila kusoma zile dua na bila kufuata yale masharti ambayo Uislamu umekuwekea, ni moja katika sababu na njia za rahisi za kuweza kuvamiwa na hawa majini wachafu na hawa majini wabaya, na huyu jini ambaye tunamzungumzia hapa ni jini wa ashiq. Sasa lazima watu wafahamu na wafahamishwe dua za kujitazama kwenye kioo na masharti yake, na sio mtu kujitazama tu ati kwa sababu ana kabati kubwa lenye kioo cha kupendeza au kioo kikubwa. Baada ya kuzungumzia sababu zinazoweza kumpelekea mtu kupatwa na jini huyu wa ashiq, sasa ni kuzungumzia namna ya kumuondosha jini huyu baada ya kuwa kisha kumpata mtu na kumwingia mtu katika mwili wake na kuleta yale matatizo ambayo tuliyazungumzia katika muhadhara uliopita. Mwanadamu sasa anapokuwa ameingiwa na huyu jini wa ashiq, akiwa mwanamume akiwa mwanamke, nini tiba yake? Huyu jini anatibiwa vipi? Huyu jini anaondolewa vipi? Huyu jini anatolewa vipi katika mwili wa mwanadamu pindi tu anapokuwa amemvaa mwanadamu, mwanaume au mwanamke, au mwanamume au mwanamke, baada ya kuona zile dalili za kuwa hizi zinaweza kuwa ni dalili za ashiqun minal jinni, ni jini wa ashiq. Huyu jini anatolewa vipi? Kwa njia gani? Tunakariri njia za kisunna au njia za kitabu na sunna, atibu an-nabawi ala dawi alkitab wa sunna, tiba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotuelekeza kupitia mafunzo ya kitabu na sunna na kupitia miti shamba, na tukijiweka mbali na shirki na dhambi kubwa ya kumwasi Mwenyezi Mungu kwa kutumia shirki. Kwa hiyo insha Allahu Taala, mpendwa mfuatiliaji, mpendwa mtazamaji, unachotakiwa kufanya wetu subscribe kwenye channel yetu hii ya Abu Shaukan, subscribe uweze kujipatia mihadhara yetu na vipindi vyetu vya tiba ya sunna za magonjwa mbalimbali yanayowasumbua watu, hasa magonjwa Ya majini na mashaitani na magonjwa ya kichawi na haya yote insha Allahu taala, wahadhiri wetu kwa kadri wanavyoweza kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, mada hizo watakuwa wanazifikisha kupitia dalili za kitabu na Sunna. We subscribe alafu uweze kujipatia mada zetu za kila siku. Wallahu taala a'lam, wa billahi at-tawfiq.